Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo si lele mama. Na kwa kuanza naomba nimnukuu Mheshimiwa Waziri ukurasa namba 2 kwenye utangulizi namba 4. Anasema, Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuanza utekelezaji wa mageuzi kwenye sekta ya kilimo kwa kuwekeza katika miradi ya muda mrefu na maeneo ya msingi ya kutatua changamoto za kilimo kuanzia shambani hadi sokoni na kuitekeleza dhana na falsafa ya msingi kabisa kwenye kilimo kuwa kilimo ni uwekezaji wa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumnukuu Mheshimiwa Waziri, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tupo hapa wabunge ambao tulikuwepo bunge lililopita na mabunge mengine nyuma. Tangu Mheshimiwa Rais Samia aingie madarakani kwenye serikali ya awamu ya 6 na kumteua Mheshimiwa Bashe, kwa mara ya kwanza bajeti ya mwaka jana tulipongeza kwamba kilimo kimepewa fedha za kutosha, lakini sisi ni mashuhuda. Leo hii mimi nilikuwa napiga hesabu ya asilimia mpaka ikabidi niwaulize wenzangu, fedha za miradi ya maendeleo tuliwatengea bilioni 569 zimekwenda bilioni 470, pamoja na kasoro ambazo amezitoa mwenzangu, najua majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri yatakuja. Ni asilimia 82 nukta. Haijawahi kutokea. Jamani, tupigeni makofi na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kwa hili. Mheshimiwa Bashe amekuta kilimo kipo ICU, Intensive Care Unit. Ameomba pesa kwa ajili ya madawa amtibu mgonjwa huu. Mwelekeo tunauona. Nchi hii tatizo kubwa ni kwamba tunao asilimia kubwa ni peasants. Hatuna farmers, tuna peasants. Sasa hawa mpaka uwanyanyue. Na ubaya zaidi, Mheshimiwa Waziri kwenye wizara yake ana sera na mipango, lakini waziri huyu hamiliki mkulima. Mkulima yuko halmashauri kule kwenye TAMISEMI. Ndio maana amekaa anabuni mambo ambayo sasa mwanga tunauona. Mheshimiwa Waziri, mimi nikupe moyo, hata unaposikia hapa watu wanasema oh, itakuwaje, umetupa forum ya kuongea kwa sababu umethubutu na unafanya. Leo tunaongelea kwamba kwa nini tunaingiza sukari, kwa nini tunaingiza mafuta, kwa nini tunaingiza unga wa ngano. Tumeona hizo nchi tunazotoa hayo mazao wamefanyaje. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa vijana, Mheshimiwa Ng'wasi, ameeleza namna ya nchi ile aloitaja namna gani imeweza kuendelea kupitia mashamba haya makubwa. Kwa hiyo mimi kwa kweli napongeza hatua hizi. Tena nimpongeze sana mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji ndugu yangu Raymond. Kwa kweli moyo wa kilimo sasa upo kwenye tume yako. Ameongea mheshimiwa aliyotangulia kuchangia kwamba tumepeleka fedha nyingi kuweka miradi ya umwagiliaji. Weka mfumo mzuri wa usimamizi, hii miradi iweze kuwa endelevu. Tunaona hatua nzuri ambazo mnazifanya kwa kweli. Kabla ya kwenda kwenye ushauri wangu, kwanza naomba niongelee mkoa wangu wa Dodoma. Mimi kwa niaba ya wabunge wenzangu wa majimbo napenda kuwashukuru sana wizara, mmetupendelea Dodoma. Sisi ndio tuna pilot mradi wa BBT pale Chinangali, na hapo ndio imeibuka sasa naiwaza hata Dodoma yenye utalii. Leo hii tunaenda sasa kuzungumzia kutokana na jitihada zenu kitu kinaitwa agrotourism. Leo kwenye shamba lile la Chinangali nimeona Mheshimiwa Waziri mpango wako pale, kutakuwa kuna kiwanda cha wine pale, kutakuwa kuna restaurant na uzuri umewaza kuweka private sector. Leo Msalato ikikamilika, mtalii akitoka nje anashuka pale anakuja Ikulu kuangalia, maana Ikulu tuna hadi wanyama mule, lakini atapita kwenye shamba lile kufanya agrotourism, lakini ataenda Kondoa, tunayo michoro ya kolo, tunao Mkungunero kule, alafu ndio hapo ataenda Tarangire na Serengeti. Kwa kweli mimi naunga mkono na nawapongeza sana. Lakini pamoja na miradi ya BBT kugusa kule Chinangali, kugusa Bihawana, kugusa Membe na Chemba kule Gwandi, lakini miradi ya umwagiliaji tumeipata Chamwino zaidi ya mmoja, tumepata kule Bahi, tumepata Mpwapwa, tumepata Dodoma mjini, tumepata Chemba, hata wilaya ya Kondoa imegusa, lakini cha kusikitika tu kule Kondoa mmegusa Kisese tu ambayo ni Kondoa DC. Sasa mimi nina salamu kutoka kwa wananchi na vijana wa Kondoa mjini. Wanasikitika, mbona wao hujawakumbuka Mheshimiwa Bashe? Na wanafahamu kwamba Diwani wao wa Kondoa TC ndiye makamu mwenyekiti wa kamati hii. Naomba kule kwenye halmashauri ya Kondoa mji tunayo Mongoroma Irrigation Scheme kwenye kata ya Seria ambayo ina zaidi ya ekari 3,000. Tunao Mlanga Block Farm kata ya Seria zaidi ya ekari 1,000. Tunayo King'ang'a Irrigation Scheme kata ya Kingale zaidi ya ekari 3,000. Ukija kujumuisha, naomba ukawaguse vijana hawa wa halmashauri ya Kondoa mji. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunafanya kazi kwa ukaribu kupitia kamati. Mimi nikushauri tu, mbegu, naomba angalia namna ya kuwahusisha wakulima wadogo kwenye kuzalisha mbegu, lakini pia sekta binafsi. Huyu hasa mimi nashauri abaki kwenye utafiti, abaki kuwa mdhibiti wa ubora wa hizi mbegu. Hembu kundi kubwa hili la private sector ulipe. Tunao tu wawekezaji wazuri sana ambao wataweza kuwekeza na kuzalisha mbegu zilizo bora, wewe ukabaki kwenye kufanya tafiti na kudhibiti ubora wa hizo mbegu. Lakini tumeona pia kupitia uwekezaji mkubwa wa kwenye umwagiliaji leo hii, kwa sababu hawa maafisa ugani wanasimamiwa na wakurugenzi, tumeona changamoto, umepeleka vifaa lakini ufanisi wa vile vifaa hatuoni kwa sababu hauna usimamizi. Umeenda mbali Mheshimiwa Waziri, umewaza kupitia hii kwenye tume ya umwagiliaji, umeenda kuajiri wataalamu 320, umeenda kujenga ofisi 121, lakini tumeona magari pale mmekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Hii yote umeona namna gani unaweza kuongeza usimamizi ili sasa uende ukawaguse wakulima wadogo. Wakulima wadogo, mimi naomba niwaambie, mimi ni mkulima mwenzenu, hamjaachwa kuwa wanyonge. Ndio maana katika malengo ya wizara hii ni kupunguza umaskini kwa 50% ifikapo 2030. Na nani wa maskini ni nyie. Mipango iko thabiti, na ndio maana Mheshimiwa Waziri ametafuta mfumo mzuri wa kuwafikia na kuwasimamia, na kwa kweli tunamuunga mkono na tunajua. Na kuna swala hili linaongelewa kuhusu hii BBT. Jamani, niwaambieni, tunataka kuzalisha ajira mpya milioni 3. Mnasema tukawafuata wale ambao wako kwenye kilimo. Tunataka kutengeneza, na mimi naomba nitoe ushuhuda. Nilimaliza chuo mimi mwaka 2009, nilienda kujiajiri moja moja kwenye kilimo. Nilikuwa msomi wa degree na nilikuwa mtoto wa kishua. Kwa jina langu tu ningeweza kutumia mazingira yangu kupata ajira, lakini na mimi nasema ninatamani nijirudishe umri nyuma, kipindi kile angekuwepo Rais Samia na Waziri Bashe, na mimi ningekuwa mnufaika wa hii BBT. Kuna mtu alitengeneza terminology ili kuvutia education, akasema education is sexy. Mheshimiwa Bashe na msaidizi wako Mavunde na wote, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na timu nzima, you are making agriculture sexy, ili sisi vijana ambao ni kundi kubwa tuvutiwe na kilimo, tuweze kwenda kuinua maisha yetu na tuweze kwenda kuanzisha matajiri wazawa ndani ya nchi yetu ambayo ni matajiri kupitia kilimo. Nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.